Ukiangalia mfano labda ukisema leo tunafurahia kila kifo ya mwana CCM, maanake unaenda kufurahia kifo ya ndugu zako, sababu CCM ndo tunaelezwa ndo chama yenye wafuasi wengi zaidi ya milioni 13.
Mm. Mm. Mm.
Tafsiri yake ni kwamba ni chama ambayo ina wafuasi karibia kila koo, kila familia panayo mwana CCM.
Mm. True. Mm.
So ikitokea leo MC Petit amefariki, kwa sababu tu mimi ni mwana CCM, ndugu yangu anatakiwa ashangilie kifo yangu.
Mm. Ati, "Waa!"
Seche leo imetokea umepotezwa mpendwa wako wewe katika familia kwa sababu ulishangiliaga msiba ya mwana CCM alitangulia mbele yake. Leo hii wewe umepotezwa na mpendwa wako alafu ni mwana CCM.
No. Mm-mm.
Unaweza ukashangilia?
Hapana.
Sio utamaduni mzuri.
Tunarudi kwenye ubinadamu na utu. Yaani sisi ubinadamu na utu. That's a very sad story, unajua eh?
Yani ni kitu ambayo na unapaswa kumuogopa sana mtu ambaye anakushawishi kuweza kufurahia msiba ya mtu, kwa sababu ipo siku atakuja kuwashawishi watu wafurahie msiba yako kwa sababu tu pengine wewe haukuwa mfuasi yake.
Hatutaki kushangilia. Mm. Mhm.
So, tunapoelekea sasa,
Kwamba kitu kama mabishano kadogo basi umemchukia and then now unaleta gang yote. That's a problem.
yes. Kwa sababu ya mambo yanatokea mitandaoni, itakuwa kutokea siku kwamba mimi Petit nimekufa, Seche unatakiwa wewe unishangilie msiba wangu kwa sababu mimi sikuwa nimekufollow kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Ni mbaya sana.
Yeah, no feelings, lakini hiyo Abantu tunakueleza tu kwenye mambo ya kifo hamna haja ya wewe kushangilia kwa mtu yoyote. This is just kwa Mheshimiwa Job Ndugai, lakini may his soul rest in peace. Lakini sasa tunakuongelea kiubinadamu, hautakiwi kufanya tendo kama hilo kwa sababu tunapitia wote hapo, hamna mtu anaruka hiyo sehemu, wote we are all going there the same road.
No. Batu nyonso tokokufa. Kila mtu hata unatenda mema sana, wewe ni mtenda maovu, wote tutakufa.
Unatenda maovu, tutapita huko, na hata ukitenda maovu bado tutakuwa pale tunalia, tunaongelea mazuri about you.
The Bantu, The Bantu.